Leo nimepokea simu kutoka kwa mshikaji mmoja ambaye ni kijana mwenzetu au kijana mwenzangu ambaye alikuwa anajaribu kuniambia kwamba amepoteza pesa nyingi sana kwenye hii biashara ya forex. Yaani amechoma pesa nyingi sana, dola 1,000, 2,000, 800, 800, hizi 400, 400, dola 100, 100, amechoma pesa nyingi sana, na mpaka ikafika kipindi, yani licha ya kujifunza au kulipia training kwa mentors tofauti tofauti, still bado akawa anaendelea kuchoma. Sasa kitu kikubwa ambacho nimekiona kwake yeye ni kwamba watu wengi wanapokuwa wanaingia kwenye hii biashara wanakuwa hawaujui au hawaufahamu ukweli, na kama wanaufahamu basi wanaupuuzia, kwamba mtu anaingia kwenye hii biashara kwa mentality ambayo kwamba hataki kupata hasara. Yaani hataki kupata hasara kabisa. Yaani ikitokea tu amepata hasara siku moja au mara moja au mara mbili, unakuta tayari anaanza kujiona kwamba yeye hajui au yeye hawezi. Na hii inawatokea traders wengi sana ambao ni beginners kwenye hii biashara, kiasi kwamba inawapelekea wanapoteza pesa nyingi sokoni na vile vile wanapoteza pesa nyingi kutafuta mentorship kwa watu tofauti tofauti.